Of course mimi naitwa Ali, karibu mwenyeji wangu na Saleh Ali Jembe, tupige na historia tuone namna ambavyo ameziona timu zetu zote tatu zilivyoshuka viwanjani. Young Africans wakiwa wageni wameshinda goli 2-0 dhidi ya Al Merrikh. Simba Sports Club wakiwa wageni wametoa sare ya goli 2-2, lakini Singida Fountain Gate wao wakiwa nyumbani wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Future. Ni kama wametanguliza miguu yote, miguu mmoja mbele kwenye group stage. Tuko na Saleh Ali, tupige na historia tuone namna ambavyo ameona hii michezo, lakini pia ana nini la kuzungumzia kuhusiana na timu zetu. Boss, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Fresh, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana bosi, juzi tu ya Kigali pale Rwanda tuliona wananchi waliifanya Kigali kuwa njano na kijani baada ya kushinda goli 2-0, kiasi cha kwamba ndani ya uwanja ukitizama unaona asilimia kubwa walikuwa ni Yanga. Wao wanaweza kusema ndio walikuwa wenyeji wa mchezo. Iliwasaidia kwa namna moja ama nyingine kupata ushindi mnono wa magoli 2-0.
Nafikiri uzuri hivi vitu vyote tulivisema kwamba Yanga watakapokuwa Kigali watakuwa nyumbani zaidi kuliko El Merreikh. La mimi nilizungumzia utamaduni, lakini nilizungumzia Yanga ambayo kama unaikumbuka, hii si mara ya kwanza Yanga kwenda Kigali wakatengeneza bezi ya mashabiki. Wakati akiwa mwenyekiti Yusuf Manji, kama unakumbuka, Yanga walikuwa pale, walikwenda walipeleka kombe hadi kwa Rais Kagame, kombe la Afrika Mashariki. Walipata mashabiki na wanachama pia pale. Kwa hiyo Yanga kwa Kigali sio wageni. Ana El Merreikh hauwezi kufananisha. Sisi tunaongea Kiswahili, watu wanatoka Merreikh kwa maana ya wanatokea Sudani wanazungumza Kiarabu. Kwa hiyo Yanga walikuwa wako nyumbani, lakini idadi kubwa ya mashabiki imechangia. Tuwapongeze mashabiki wa Yanga waliosafiri. Licha ya kwamba uliona kulikuwa kuna mjadala ule ambao haukuwa na maana, issue ya mabasi, sio na makosta, sio na manini, lakini muhimu ilikuwa ni mashabiki kufika pale uwanjani na kuipa sapoti timu yao. Kwa hiyo mashabiki pia imekuwa ni sehemu ya mchango, na bahati nzuri mimi naweza nikasema walijitahidi kushangilia, ingawa sijaridhishwa na ule ushangiliaji wao. Hawakuwa wameshangilia kwenye kile kiwango cha kusema kwamba Yanga walishangilia kweli kweli. Walihitaji kushangilia zaidi ya pale, lakini tuwapongeze, wamesafiri umbali mrefu, wamefanya kazi yao vizuri na wachezaji wamewaheshimisha, na naamini hata kurudi wamerudi wakiwa na furaha.
Ni kama dua yako imeanza kuitika vile. Wakati mechi ya Yanga inaendelea, tuliona mashabiki wa Simba wakiwa na jezi zao wakiwa wanaisupport Young Africans. Lakini pia tuliona kule Zambia wa mashabiki wa Yanga wakiwa na jezi zao pia wameisupport Simba. Hii inakupa taswira gani kwenye soka letu?
Unajua hakuna kitu kizuri kama exposure. Exposure ni elimu kubwa sana ya maisha. Mashabiki wengi ambao utawaona wa Yanga wanaisupport Simba au wa Simba wanaisupport Yanga ni mashabiki ambao wanaishi nje ya Tanzania. Kuna vitu vingi wanakuwa wamebadilisha kwenye vichwa vyao kwa sababu wanaona tofauti na utaifa. Unajua mara nyingi mtu akiwa hapa anaweza kanaizungumza Tanzania kwa mabaya tu, lakini ukitaka ujue Tanzania nzuri, safiri, nenda kwenye nchi za wenzako, ndio utajua ubora na uzuri wa Tanzania. Sasa wanaosafiri au wanaokuwa wanaishi nje, utaifa huo unaongezeka zaidi. Wanajua umuhimu wa Simba, wanajua umuhimu wa Yanga na wanajua umuhimu wa Tanzania wanapokuwa nje ya nchi. Ndio maana inakuwa rahisi kidogo kwa wao kuunga mkono upande wa pili. Unajua timu ya inapocheza timu yako inayowakilisha Tanzania, wewe kama ni Simba isupport Yanga, kama ni Yanga isupport Simba. Najua hapa haiwezekani kwa sababu kuna kale ka mentality kama mashabiki wengi anataka kuwa shabiki kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine kwamba ni shabiki maarufu sana wa Simba au shabiki maarufu sana wa Yanga. Lakini pia wasemaji pia wamekuwa wakichangia kuvuruga hii hali. Wasemaji nao nafikiri mnapaswa kuwaambia kunapotokea kwenye swala la uzalendo, basi either wanyamaze au wasizungumze negative, kwa sababu reference sasa inabaki. Nimekuwa nikikumbusha mara nyingi sana tunapozungumza kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi reference inabaki, sio ile ya kipindi kile unaweza ukajisemea au ukakataa ukasema mimi nilizungumza kwenye gazeti, sikuzungumza hivyo, walinikoti vibaya. Lakini sasa hivi inaonekana video yao kama ninavyozungumza mimi sasa hivi, ni vigumu kuyakanusha haya maneno, ingawa nimeona wengine hata wanazungumza kitu cha hovyo na baadaye wanakikataa licha ya kwamba kuonekana yeye ndio anayezungumza. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaendelea kujifunza huu uzalendo. Ukiona hauwezi kuisupport Yanga, wewe ni Simba, basi kaa nyumbani au kaa kimya badala kuwasupport wageni. Hali kadhalika kwa upande wa Yanga. Nakumbuka nilikuwa nawaambia kipindi kile Yanga wanakwenda kuwapokea wageni airport. Nawaambia kufanya hivyo ni ushamba, wakawa wanakasirika. Lakini naona sasa hivi wameacha na wamekuwa. Yanga wako busy na timu yao, Simba wako na busy na timu yao, na ninaamini it will take time, lakini kidogo kidogo Yanga na Simba watakwenda wanasapotiana hata kwa kiasi kidogo, kwa wale ambao watakuwa wameamua wanaelewa, na especially wanaotoka nje ya nchi.
Kwenye peji yako ulimpost Mzize ambaye mfungaji wa bao La pili kwa upande wa Young Africans, licha kuwa amekosa nafasi nyingi sana. Kwa namna unavyomzungumzia Mzize, tumpe muda ama bado anahitaji kuondolewa ile pressure ambayo ipo kwa mashabiki wakiwa wanatarajia vitu vikubwa kutoka kwake?
Mwache ipate pressure. Mwache ipate pressure, pressure inakuza. Mzize bado ni mdogo sana, lakini mashabiki huwa wanasahau tu. Mzize ni kijana wa Kitanzania ambaye hana hata timu ya daraja la pili ya tatu ametamba nayo kwa kiasi cha kutisha. Lakini talent yake imeonekana na kwenye muda mfupi sana akawa ametakiwa na timu kutoka Ufaransa. Na nafikiri hii ndio ilichangia yeye kubaki Yanga, kwa sababu kuna historia ya Mzize kuondoka Yanga kwa mama haya na haya na ambayo yamepita. Leo amebaki kocha Yanga anampa nafasi, si ndio? Ameamua kumpa nafasi naye akijua anayempa nafasi is a junior player ambaye anakwenda anakuwa. Amekwenda Algeria tulikuwa naye. Unaona amepewa majukumu katika timu ambayo inacheza dhidi ya Algeria, tena ikiwa inacheza zaidi kwenye mfumo wa kukaba, sio wa kushambulia. Amefanya kazi yake vizuri mpaka pale alipoishia. Mzize anakuwa, wacha wampe pressure. Yeye sasa kwa maana ya kocha na wanaomsimamia ndio wanapaswa kumfunza jinsi ya kupambana na hiyo pressure. Tumepata striker mwingine ambaye ninaamini kama ataendelea kutunzwa, tutaendelea kumuunga mkono, tutampa moyo, baada ya muda atakuja kuwa msaada sio kwa Yanga peke yake, atakuja kuwa msaada kwa Yanga na ikiwezekana kwa timu yetu ya taifa, kwa sababu kwa mtu kama Mzize na age yake sasa hivi namruhusu atakwenda kucheza nje. Tanzania tumekuwa na matatizo makubwa ya striker. Mzize anakwenda kuwa mmoja sehemu ya solution. Kikubwa kinachotakiwa sasa hivi ni kuendelea kumuunga mkono na kuendelea kumwambia pale anapokosea kwa njia nzuri, sio kwa njia ya kutaka kumuonyesha hawezi au aache kabisa.
Yanga wameshinda goli mbili, lakini pia mpira mkubwa wameusambaza pale Kigali. Wanarejea Dar es Salaam. Nini unalila kuambia Young Africans katika mchezo wao wa marudiano, licha ya kuwa tayari wanaamini wameshavuka katika kizingiti cha takriban miaka 20?
Kwanza mimi niwapongeze Yanga na mimi niichukulie tofauti na watu wanavyoisemea. Unajua, ukiwasikiliza watu inakuwa kama vile Yanga walikutana na timu nyepesi sana. Yanga hawajakutana na timu nyepesi, na hata ukiuangalia ule mchezo Merreikh wamecheza vizuri, na Yanga kama wangekuwa hawako vizuri basi wangeweza kuupoteza ule mchezo. Kwa hiyo Yanga wamecheza vizuri sana na wamekutana na timu ambayo ni nzuri, licha ya kwamba ilikuwa haichezi nyumbani kwao, ilikuwa na yenyewe inacheza ugenini, lakini bado Merreikh walicheza vizuri sana. Na ukiangalia kuna nafasi kama tatu walipoteza Merreikh, ambao sasa hapo ndo naanzia kuambia Yanga kwamba wanapaswa wajiandae kwa ajili ya mechi inayokuja kama mechi iliyopita haijachezwa. Kwa sababu kama wataenda na mawazo ya kwamba wameshafuzu, kama ambavyo unawasikia mashabiki wengi wanaona kama Yanga tayari imeshafuzu, litakuwa ni jambo baya sana. Kwenye mpira mambo huwa yanakwenda yanabadilika vile ambavyo hujatarajia. Na ndio maana mpira unapendwa kuliko mchezo mwingine wowote. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ni mchezo ambao hauna matokeo ambayo anayaweza kuyapredict kila mtu. Hauna matokeo ambayo kila mtu ambaye anayaamini atakuwa na ndio yakawa hivyo. Unaona Simba wana sare. Watu wanaamini Simba ndio wana ugumu zaidi. Yanga wameshinda. Watu wanaamini Yanga mambo yameisha isha kabisa. Lakini unaweza ukashangaa wenye sare wakawa na wepesi na walioshinda ndio wakawa wana ugumu. Football iko namna hiyo. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kupambana au kujiweka sawa kuhakikisha wanaimaliza hiyo kazi walioianza. Utafikiri kule Kigali walikuwa hawajapata ushindi.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki na pacha Max Nzengeli ambaye aliwahi kutabiri hapa kwa mara ya kwanza ukasema ndio atakuja kuwa star ndani ya kikosi cha Young Africans, tofautisha na Skudu Makudubela ambaye namba 6 ilitrend sana. Combination yao unaizungumziaje?
Wanakwenda vizuri sana na bahati nzuri mimi naona uchezaji wa Nzengeli unachangia hata kuongeza speed ya Aziz Ki. Accuracy ya Aziz Ki kama nilivyokuambia, kwa sababu umemzungumzia Nzengeli, lakini nimeshasema kwa Aziz Ki ni mchezaji ana vitu vingi sana ambavyo wachezaji wengi hawana, lakini amekuwa hana ile consistency. Akibahatika akakaa vizuri, consistency yake ikawa nzuri, mimi ninaamini kabisa Aziz Ki naye atakuja kuwa mmoja wa wachezaji tegemeo na hatari na gumzo hapa Tanzania kutokana na vitu vingi alivyonavyo. Combination yao inaonekana imekwenda vizuri, wanaanza kuelewana vizuri na ninaamini wataendelea kuwa matunda kwa Yanga kama kutakuwa kuna consistency ya namna hii.
Bila Bakari Nondo, Yanga mchezo wao umecheza bila kuruhusu goli lolote. Ibrahim Bacca na Dickson Job wameimarisha ule ukuta. Safu ya Young Africans una nini la kuizungumzia?
Kwanza hawa wachezaji uliotaja wote watatu waliokuwepo na ambao hawakuwepo wote ni wachezaji wa timu ya taifa. Confidence ya Dickson au confidence ya Bacca wanapocheza na timu yoyote kubwa au timu ya Waarabu haiwezi tena kuwa ina maswali, kwa sababu tayari wameshacheza na timu nyingi kubwa za Waarabu, wamecheza Algeria na timu ya Yanga wakashinda dhidi ya USM Alger, lakini wamekuja wamecheza Juzi timu ya taifa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao hata kanapokosekana Captain Nondo wanaweza wakayaziba makosa. Ingawa mimi naweza nikasema nimeona yale makosa ya cross mara mbili. Yule mtu anashindwa kufunga mara ya kwanza kwa kichwa na mara nyingine ule mpira baada ya kushoot akawa ameweka, nafikiri hata kuweka kwenye paja ukateleza ukaenda kwa kipa. Yale makosa ninaamini kama angekuwepo Bakari Nondo pale, ile mipira ile balls isingeruhusiwa kupita pale. Jambo ambalo nafikiri bahati nzuri na wale hawakuweza kufunga. Kwa hiyo wameifanya kazi yao vizuri, na kwenye timu ndio inatakiwa hivi. Haiwezekani timu ya kukosekana mtu mmoja kila kitu kinayumba. Inapendeza anapokosekana mmoja, mwingine anakuja kuziba nafasi yake na mambo yanaendelea kama yalivyopangwa. Kwa hiyo tuwasifie, wamefanya kazi yao vizuri with a clean sheet, wanarudi Dar es Salaam tena kupambana.
Ulivyotizama Yanga wana asilimia kubwa kama ikitokea wamekata huu utepe ambao uliwasumbua kwa muda mrefu wa miaka zaidi ya 20 kuingia group stage. Unaona tena Yanga kuendelea zaidi?
Msimu uliopita Yanga waliingia fainali ya kombe la shirikisho. Mpaka wanaingia fainali kuna confidence walitengeneza. Na hii ndio advantage kwa Yanga kwamba kwenye kombe la shirikisho ambao mimi naendelea kusisitiza sio la loser, Yanga wamefanya vizuri, wamecheza mechi tofauti, wameshinda ugenini mara nyingi. Hii tayari imewatengenezea confidence. Additional wa wachezaji wapya, kocha mpya, inawafanya pia waendelee kwa imara zaidi. Kikubwa sana, ushindi wa 2-0 bado haujawavusha. Haya mashindano ili uvuke kwenye knockout stages lazima ucheze dakika 180. 180 una 90 za kwanza na 90 za pili. Yanga 90 za kwanza wamezimaliza vizuri, ni sawa na kusema kwamba half time wamemaliza, wanatakiwa kumaliza half time, second half nyingine kwa uzuri zaidi. Na kukumbusha, Simba waliwafunga Jwaneng Galaxy kwa mabao 2-0. Walivyorudi hapa Dar es Salaam half time wakafunga bao ikawa 3. Kipindi cha pili ya dakika 45 tu Simba wakiwa nyumbani wakatolewa. Nikikwambia hivyo unaweza kusema kwa Yanga haiwezi kutokea. Simba kipindi kile pia ilikuwa iko vizuri sana. Ndio maana iliweza kushinda 2 nyumbani na ikafika hapa nyumbani ikatangulia. Yanga wachukulie kama nilivyosema toka mwanzo kwamba biashara haijaisha mpaka iishe. Nini kinachotakiwa kufanya? Kuhakikisha wanashinda Dar es Salaam, kuhakikisha wanapata matokeo ambayo yatawafanya wasonge mbele. Wasichukulie kama ambavyo wanaamini mashabiki kwamba mchezo umeisha. Mchezo haujaisha mpaka utakapochezwa.
Simba Sports wao kwao Ndola kule kidogo mambo alikuwa si mazuri kwenye matokeo, ingawa kwenye mashindano haya ana advantage moja kwa maana amepata magoli mawili ugenini, lakini mashabiki wengi hawakuridhishwa na yale magoli, wale waliamini kwamba timu yao ingetakiwa kwenda kushinda ule mchezo, na kweli ukitizama mchezo amekosa nafasi nyingi sana. Unadhani shida ilikuwa ni wapi?
Shida ya Simba ni shida inayofanana. Unajua kabla mchezo huo wa kimataifa walicheza mchezo wa ligi wa mwisho ulikuwa ni kati ya Simba na Dodoma Jiji. Simba walishinda kwa mabao 2, lakini walipoteza nafasi za mabao kama chache ni 10. Wamekwenda kurudia tena kule. Lakini kilichotokea, na nilisema leo kwenye kipindi kwamba mumfikishie ujumbe Baleke, mwambie aache utoto. Kwa sababu Simba ni timu ambayo ina malengo, timu ambayo imejiwekea sehemu fulani kufika. Sasa kama itakuwa ina watu inawaamini afu wanafanya utoto kama aliofanya Baleke, unajua nafasi alizozipata at least angefunga moja au mbili. Lakini unaona kabisa namna alivyokuwa akikosa, inaonekana ni mtu hakuwa serious. Hebu jaribu kuchukulia striker ambayo yuko serious, zile nafasi zote zile hauwezi kukosa zote. Mpaka kuna mmoja akapewa zawadi na beki anamrudishia, ameivunja ile offside kama nakumbuka, akabaki yeye na kipa, na yenyewe pia hali kadhalika akashindwa kufunga. Kwa hiyo ninaamini Simba watakuja kujirekebisha hapa. Na nilikuwa namhadithia mtu mmoja, namwambia tunamuomba Mwenyezi Mungu timu hizi zote za Tanzania zifuzu kuingia kwenye hatua ya makundi, especially Yanga na Simba kwenye ligi ya mabingwa. Kwa nini? Kama hizi timu zitaingia kwenye Champions League group stages, maana yake tutakuwa tuna mechi 6 za Champions League ambazo tutazishuhudia hapa Tanzania. It doesn't matter kama zitachezwa zote Dar es Salaam au nyingine zitahamishwa, lakini zote zitachezwa Tanzania. Hii itakuwa ni record kuwa na timu mbili kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, tukapata mechi 6 hapa ambazo ninaamini kabisa zitatuachia funzo kubwa sana. Lakini ukiachana na hivyo, zitatusaidia timu zetu kukusanya point. Yanga msimu uliopita kwenye Confederation Cup baada ya kufika finali walikusanya point 4. Simba wenyewe walipofika robo finali ya Champions League walikusanya point 3. Kwa maana yake unatakiwa kuendelea kukusanya point. Na ukiangalia kwenye rank za CAF, Yanga na point 20, Simba na point 35. Kwa kila unavyokwenda unazidi unakusanya zile point ndio zinavyokupandisha juu kwenye kiwango chako. Sasa tunahitaji timu zetu ziende kwenye makundi, kila zinazoshinda zile mechi kuna point zinakuwa zinakusanywa. Umeona Simba msimu uliopita robo finali walikusanya point 3.
Wakitoka pale manake watakusanya zaidi. Yanga wakitoka pale watakusanya zaidi. Zitaendelea timu zetu kukaa juu na kuifanya Tanzania iendelee kuwa juu. Lakini cha pili, tumepata bahati ya kuona kizazi cha dhahabu cha Simba na Yanga ambacho sikumbuki wakati gani kilitokea. Yanga wako vizuri, Simba wako vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Imeanza msimu uliopita, Yanga wamekwenda finali Confederation Cup, Simba wameishia robo finali ya Champions League. Tunatarajia kuziona tena timu zetu kwenye Champions League hatua ya makundi. Itakuwa ni kizazi cha dhahabu kwa misimu miwili mfululizo. Simba na Yanga zinakuwa hivi, moja ikiwa vizuri, moja iko hovyo, moja ikiwa vizuri, moja iko hovyo. Safari hii zote unaziona zinafanya vizuri kwa msimu huu wa pili, tunatarajia na hasa zikienda kwenye hatua ya makundi. Tunakiona kizazi cha dhahabu ambacho inawezekana sisi tuame kuripoti mpira miaka 20 iliyopita hatukuwahi kukiona, kwa sababu miaka ile timu ya Tanzania ikienda kwenye ukanda wa kaskazini, 5 ni kitu cha kawaida, 6 ni kitu cha kawaida. Kumbuka Raja waliwahi kufunga Yanga 6-1 au 7-1 sikumbuki. Simba alikuwa akienda zao Misri kule walio kupigwa 5 na Ahli, wakapigwa 5 na Haras El Hudud. Kwa hiyo imekuwa ni maisha ya kawaida kufungwa fungwa, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Nilikuwa na mtu mmoja, yeye ni mwandishi wa Algeria, anasema tulikuwa tuko kwenye ule mji unaitwa Annaba, anasema hatutamani sasa hivi timu zetu clubs kupangwa na timu za Tanzania kwa sababu wameona kile ambacho wamekifanya Yanga dhidi ya USM Alger, lakini wanarifaa pia namna ambavyo Simba waliwafanya mashabiki wakawa wanaomba. Umeshaelewa pale kwenye uwanja wanacheza na Wydad.
Ni mmoja wa tano.
Yanga ilibidi wale kimpira mambo yameshashindikana, wakaanza kutupa mara mipira, mara zile mabaruti, mafataki, lakini yote ilikuwa ni kwamba sasa kimpira Yanga wameonekana wako comfortable, wanaweza wakasawazisha na kuchukua ule ubingwa. Kwa hiyo kuna hatua tumepiga ambayo ninaamini kama clubs hizi zitaendelea hivi na zitaungwa mkono na especially na serikali na mashabiki wao, tutaendelea kukiona kizazi cha dhahabu cha hizi klabu zetu, ambayo ni jambo zuri sana kwa maendeleo ya mpira wetu kwa ngazi ya klabu.
Lakini Simba wana mchezo dhidi ya Al Ahly. Ulivyotizama timu yao ya Simba wanaenda kucheza na National Al Ahly ambaye ameshapoteza ubingwa wa African Cup dhidi ya USM Alger.
Al Ahly kupoteza ubingwa haiwahusu Simba. Yeye kapoteza mambo yake na wao wana mambo yao watakapokutana naye. Na mimi ninavyoiangalia Simba, na inawezekana naangalia tofauti na watu wengine, na bahati mbaya sana mashabiki wa mpira wanapenda kusikiza maneno matamu matamu tu, wakiambiwa maneno yale makali kidogo wanakasirika. Simba wana timu nzuri sana, ila watu wake bado hawajawa serious. Takwambia, unaona Simba inakwenda kucheza na bingwa wa Zambia nyumbani kwake Zambia. Siku ile Nkana Dynamo na Simba, nani ambaye alikuwa anaomba mpira uishi? Unaona kabisa Dynamo wao ndio wanaomba mpira uishi na wako nyumbani kwao. Zamani timu yetu sisi ikitoka hapa kwenda kucheza na Zambia, timu ya Zambia, hofu kwamba sio itakuwaje. Sasa Simba inarudia zile record za miaka ya 70 kule kwamba amefungwa nyumbani 4, kaenda kampiga mtu mfulila kule 5. Ndio tumerudi kwenye kile kiwango. Timu ya Zambia inacheza na timu ya Tanzania inaomba mpira uishi. Kwa maana yake kama Simba watakuwa serious, mimi ninaamini kwanza wangekuwa serious walipaswa kufungwa kushinda Ndola, wanapaswa kushinda hapa. Tuna timu ambazo zina level imekuwa. Kwa hiyo Simba atakapokutana na Ahly hapa nyumbani, Simba wanakutana na Giant, wakifanya mchezo wataadhibiwa. Wakiwa serious wana uwezo kabisa wa kuifunga ile Ahly. Uwezo Simba wanao, lakini lazima wawe serious. Wakifanya utani huo wa kupata nafasi 10, wawafungi hata moja, Ahly watapata 2, watafunga 2 zote, au watapata moja, watafunga moja hiyo hiyo. Kwa hiyo ni lazima wajifunze au kubadilika baada ya kuwa wameyafanya hayo makosa. Natarajia kuona Simba kwa imebadilika mechi yao hapa dhidi ya nani, ya Power Dynamo, ili waweze kutuonyesha kile walichokifanya kule, na utoto mfano uliofanywa na watu kama kina Baleke hauwezi ukafanyika tena, sababu Simba reaction yao inatakiwa kuwa ni ya kikubwa, kwa sababu wao ni klabu kubwa Afrika, si ndio? Lazima na matendo yao ni makubwa pia, isije kuwa klabu kubwa lakini wale wanaoiwakilisha klabu wanafanya matendo ya kitoto.
Kwa rafiki yako ulitupa hii exclusive kuhusiana na Ayub na mchezo wake wa kwanza anafungwa mabao ambayo mashabiki wanatafsiri kama mabao ya kijinga, na kuna wengine wanasema kwamba mabao hayo angefungwa Ali Salim basi balaa nchi nzima angezungumzwa Ali Salim. Unazungumziaje performance ya Ayub katika mchezo wake wa kwanza, lakini pia na magoli aliyofungwa na kauli za mashabiki?
Amekuwa na performance nzuri, lakini amekuwa na bahati mbaya hajaanza vizuri. Performance nzuri kwa sababu hajafungwa mabao 4. Amefungwa bao moja la kizembe, hili la huku ni uzembe kutoka kwa Shomari Kapombe, sisi sote tunajua, lakini nafikiri kwa sababu ya ule msitu haikuwa rahisi kuzuia.
Amefungwa lile bao la pili, ni uzembe wake mwenyewe Ayubu. Ninaamini kabisa ana nafasi ya kurekebisha, na kwa sababu ndio ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Kwa sababu uwezo kaniambia leo Ayubu kwamba ni mchezaji ambaye hajui kudaka, ni mchezaji ambaye sisi tunapaswa kumfundisha kudaka. Amedaka mechi nyingi za kimataifa akiwa na AS FAR Rabat, ndio timu ya taifa ya Morocco. Morocco paka kuamini udake kwenye timu yao ya taifa, kuna makipa wangapi unajua Morocco pale, na ni wa maana sana. Kwa maana yake ni kipa mzuri ambaye amefanya makosa. Ukizungumzia maswali yao kwamba ya kulinganisha Salim angefanya, Salim ameshafanya yao makosa. Na watu kama hapa hapa tukadiscuss kwamba Salim ndio anakuwa, tunapaswa kumsamehe na kumpa muda, atakuwa zaidi, na kweli amekuwa zaidi. Manula ambaye ni kipa namba 1 wa Simba na timu ya taifa amefanya makosa kama yale mara mbili mara tatu na tukafungwa pia. Kama mwanadamu hawezi akacheza bila kufanya makosa. Akiendelea kurudia makosa kama yale, sasa ndio tutaanza kujadili tofauti. Lakini kwa sababu imetokea mara moja, tuzungumze kweli amefanya makosa, tuwe huru, lakini tumpe nafasi tena ili tuone.